Kwa kweli la kwanza niwapongeze sana, niwapongeze kwa sababu jitihada hii ambayo mmeichukua ni jitihada ambayo ndiyo hasa serikali nia yake hasa, yaani ni dhima ya serikali, lakini nyinyi mmeibeba. Kwa hiyo ni ezi kwamba mmetusaidia sisi serikali katika swala zima hili la kuiendeleza jamii kufikia kule ambako serikali inakuhitaji. Hili ni la kulipongeza. Lakini jambo ambalo kwa kweli nataka nilizungumze kupitia kabla ya kufanya huo uzinduzi, hii miche ni mingi ambayo mmeiotesha hapa. Nadhani mmedhamiria kuipeleka ama kuifikia wananchi wengi au wakulima wengi. Sijui pengine ni wakulima katika maeneo gani, lakini ninachotaka kusema kwamba muwe na mawanda zaidi katika maeneo mbalimbali ya ndani ya wilaya, ndani ya mkoa au Pemba kwa ujumla wake, kwamba kila mmoja aweze kufaidika na hili jambo. Mmesema kwamba kuna taaluma ambayo mtaitoa baada ya kugawanya hivi vitalu. Mimi nadhani ilikuwa hii taaluma ifanywe kabla, kwamba muelimishe watu au muelimishe wakulima namna gani ya kuweza kuendeleza hili jambo, kwa maana kwamba hizi mbegu ama hivi miti ambayo pengine mmekusudia kuwagawanyia, si kwa maana kwamba taaluma ije baada ya kuwagawanyia. Nadhani taaluma ilikuwa ifanyike kabla, ili baada ya kuwagawanyia wao wanaenda kutekeleza tu. Nadhani ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu inawezekana waka mshatawanya wakaanza zile harakati, lakini kabla ya kuwafikia pengine inawezekana wakaenda ndivyo sivyo. Sasa kama taaluma ingefikiwa kabla, nadhani ingekuwa ni jambo la busara zaidi. Lakini sijui mipangilio yenu ikoje na kiutaalamu wenu, siwezi kuingilia zaidi, lakini ushauri wangu ulikuwa ni huo. Lakini jambo jingine ni kwamba ili jambo ni jema, ni zuri, isiwe ni kwamba mshatoa hizi mbegu baadaye hakuna ile follow up ya namna gani wakulima wanaendelea nalo hili jambo. Kwa sababu mambo mengi tunakuwa tunayaasisi mambo mazuri tu, lakini mwisho wake hayafikii kule tulikotarajia. Kwa sababu baada ya kukamilisha ile yani kuwaganyia wakulima au jambo lolote lile, halafu hakuna ile follow up ambayo pengine inaweza ikasaidia kwamba wakulima wamefikia hatua gani, labda pengine kuna matatizo ya aina gani ambayo yanawakabili ili kuweza kutatua. Kwa hiyo jambo muhimu katika hili, yani kuna kitu anaita wataalamu sustainable, ya lile jambo liwepo, na hili inategemea ile follow up yenu nyinyi kama wataalamu kwamba tulishawapa, kwa sababu jambo hili kwa mfano kama mazao ambayo umeyasema vanila, mdalasini na mambo mengine ya viungo, si ndio? Ni mambo ambayo kwa sasa hivi kama yataendelezwa vyema yanaweza kuleta athari kubwa au yanaweza kuleta manufaa makubwa kwa wakulima. Lengo ni kuwaondolea unyonge ambao wanao. Bei ya mazao haya ni kubwa, vanila, mdalasini, bei ni kubwa. Kama wataendeleza vyema, mimi nadhani ni njia moja ya kuwakomboa na ule umaskini au na ule unyonge unaowakabili. Kwa hiyo la muhimu ni hilo kwamba tufanye ile follow up ili kwamba tuhakikishe kwamba kunakuwa na uendelevu wa kile ambacho tunakifanya. Tusibakie tu kwamba tumeshamaliza tu ndio basi imemaliza. Unajua kuna mambo ambayo wakati mwingine tunaweza tukayafanya kwa nia njema tu, lakini si semi kwamba labda ni uzembe wala nini, lakini possible kwamba kuna vizuizi fulani ambavyo vinaweza vikasababisha kwamba hiyo follow up pengine isifanyike. Taban kwa mfano kama pengine inawezekana hii ni taasisi au ni jumuiya, hakuna namna ya kuwafikia wale wakulima, possible ikawa hivyo. Sasa tuandae mazingira ya kuwafikia wale wakulima, kuhakikisha kwamba hichi ambacho tunakifanya tunafikia kwenye yale malengo. Kuondokana na umaskini ni njia moja ambayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar sasa hivi rais wetu anaipigania kwa njia mbalimbali. Kuna masuala haya ambayo ameyatawanya uchumi wa bluu, kuna masuala mbalimbali nadhani mnaona wenyewe. Dhamira kuu, unajua mara nyingi kwa nasema kwa sababu ni na idea fulani ya uchumi, mara nyingi sana watu wanakuwa nasema uchumi wetu unakuwa kwa kiwango kikubwa, haizuru katika kipindi hichi cha COVID kuna ku slow kidogo ama kuna kupungua, lakini mara nyingi sana trend ya Tanzania au Zanzibar kwa ujumla, uchumi wetu unakuwa Unapanda, unapanda, lakini ukiangalia hali za wananchi bado ziko chini, yani kunakuwa na unyonge fulani. Sasa ni uchumi ambao sisi wa uchumi tunasema ni uchumi, lakini sio ule uendelevu. Uchumi endelevu ni ule ambao utamuondoa mtu katika unyonge. Na ni njia gani zinazotumika? Ndizo hizi njia ambazo anazitumia rais wetu, kwamba anaweka fedha katika mazingira ya mzunguko ambapo kila mmoja ataweza kufaidika na hii hela. Maana yake ni kwamba utakapokuwa na ile hela, mzunguko ni mkubwa ule wa ile pesa aliyoingiza COVID, maana yake kila mmoja atapata ambacho anaweza ka. Lakini kuna masuala haya ya uchumi wa bluu, kuna taasisi nyingi tu, lakini uchumi wa bluu lese, kwa mfano labda pengine wavuvi wale ambao pengine katoa yale maboti yake, watu wanafika bahari kuu kule ambako walikuwa hawafiki, maanake kipato chao kitaongezeka, ajira itaongezeka. Uchumi endelevu ni huo ambao utapunguza swala la maskini, utapunguza swala la ule ya ajira, yani utaongeza ajira, utapunguza pengine masuala ya mambo ya madeni, vitu kama hivyo, madeni ya taifa. Kwa hiyo hili ambalo analifanya ndilo hili ambalo nanyi mnalifanya, kwa maana kwamba nyinyi wananchi au wakulima wakipata mbegu hizi ambazo hazikuwepo kabla yake, wakipata mbegu hizi wakijiasisi wenyewe katika mazingira ya haya mambo ya vanila na mambo mengine mengine, kipato chao kitaongezeka. Kikiongezeka kipato, maanake wataondokana na umaskini. Na hili si tu kwamba labda litaondoa umaskini kwao, lakini na taifa litakuwa linaingiza fedha, kwa maana kwamba na faida pia itapatikana kwa taifa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda sambamba na hii sera ya Mheshimiwa Rais katika suala zima la kumkomboa mnyonge, la kumkomboa mkulima. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo hili mnalolifanya ni jema na ni jambo ambalo lapaswa kuliendeleza, kwa maana kama hivyo nilivyosema, kulifanyia follow up ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo mmeyakusudia, yale malengo ambayo serikali imeyadhamiria yanafikiwa kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya umma kwa ujumla wake. Kwa hiyo labda niseme haya machache, baadaye nizindue hii kampeni ama huu mradi wenu wa vitalu, kwa maana baadaye kuyatawanya au kuvitawanya kwa wakulima. Mimi nadhani kama ningejua kabla yake, hata nami ningekuwa ni miongoni mwa hao ambao, kwa sababu mimi pamoja na mambo mengine mkulima,